Ya umuhimu wa kivuko hiki nimemwelekeza katibu na kamati iko hapa, tukubaliane kuongezea tena milioni ngapi? Milioni 5. Alafu sasa tuendelee kushikamana kama ambapo leo mimi mbunge nitaingia tena mfukoni ya kwangu ya mwenyewe binafsi ya kula nyumbani kwangu na nikaiongezea, na nyinyi wananchi muendelee kutushika mkono kama ambavyo mmeanza. Wangapi wanakubaliana na mimi wataenda kutushika mkono wananchi? Tumekubaliana maendeleo, tunashikana huku na kule, si ndio?
Lakini na viongozi pia hapa wapo shika mkono
Na wenyewe pia mtatushika mkono. Leo sikuandaa, ningeweza kupitisha bakuli hapa, baadaye viongozi wangu wa Chama wangeweza kunisema vibaya.
cha Mapinduzi
Mbunge akituita anamchangisha michango. Leo nimewasamehe
kwa niaba yenu.
viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii na wenye viti wa mitaa mliotusindikiza, na mimi mwenyewe na wananchi. Leo nitatoa kiasi kile ambacho kimepungua kwa mkandarasi. Mmesema shilingi 1,600,000 ya ufundi ili vifaa hivyo viweze kutumika kwa muda huu, na lengo letu sisi hiyo 1,600,000 itoke kwa haraka ili kusudi fundi huyu akimbizane na muda. Sasa leo nitakabidhi milioni 1 hapa mbele yenu, 600,000 mtanidai. Lakini lengo langu ni kuwaambia kwamba sisi tumetumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan tuje kuwahudumia wananchi wa Tanzania waliomchagua Mheshimiwa Rais. Na nyinyi mlipanga foleni kubwa. Hawa walipanga pale kama sikosei sokoni pale. Nilifika pale mimi saa 6 asubuhi, nilikuta foleni kubwa ya wananchi wakisubiri kumpigia kura Mheshimiwa Rais. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ametuambia sisi viongozi tunaotokana na Chama cha Mapinduzi, nendeni kwa wananchi mkafanye kazi ya kuwaletea maendeleo. Na hiyo ni ahadi yangu mimi kama kijana wenu, ni ahadi ya ofisi ya mbunge na ofisi ya diwani na wenyeviti wa mitaa. Wenyeviti wa mitaa wote vijana, diwani kijana, mbunge kijana, tunatakiwa kuchapa kazi kwa bidii kubwa. Leo tarehe 24 mwezi wa 4 2026, kama ambavyo tulikuja kuomba kura hapa, na nimefurahi siku tulikuja kuomba kura watu walikuwepo, tukasimama pale, na leo tumerudi tena kuambia yale tuliyoahidi tumekwisha anza kuyatekeleza. Wakina mama fulani walinipiga dongo wakasema, mheshimiwa, tunakuja kijana wetu tunakuchagua, je, utarudi? Nikasema nitarudi. Leo nimerudi, sijarudi?
Umerudi.
Sasa sijarudi kwa sababu hii tu, nitaendelea na nitaendelea na nitaendelea. Nitarudi kwenye vivuko, nitarudi kwenye barabara, nitarudi kwenye shule za msingi, nitarudi kwenye maji, nitarudi kwenye umeme, kila ambako kuna shida, kwenye misiba, kwenye harusi, kwenye sherehe, misikitini, makanisani, mimi kila utakaponihitaji napatikana. Na safari hii Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye ule mradi wa SGR uliasisiwa na yeye akaendeleza pale ambako ulipoishia na ukamalizika kwa wakati. Hivyo inakuchukua sio zaidi ya masaa 3 kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam na Dar es Salaam kurudi Dodoma. Na tunaye spika mzuri wa viwango na spidi, ndugu yangu Musa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala wa muda mrefu, gwiji wa siasa. Yeye sio mchoyo wa vibali. Linapokuja swala la mbunge anakwenda kuwahudumia wananchi, sio mchoyo wa vibali. Kwa hiyo mimi nimemwomba tu, nikamwambia bwana mkubwa, bwana nina jambo kule Magole A na kwenda kwa wananchi.
Wa Magole kuwakabidhi vifaa kwa ajili ya ujenzi wa kivuko cha Machimbo kilichotolewa na mfuko wa mbunge wa jimbo. Kaka yangu Zungu akaniambia nenda kawahudumie wananchi. Kwa hiyo utaona serikali hii ni serikali ya kazi, ya kukimbia, ile kazi na utu na kazi zinaendelea, ndio tunachokifanya. Kwa hiyo wazee wangu, mimi nimefarijika sana. Juzi tulikuwa pale kwa mwenyekiti wa Kivule kuzindua msikiti wa ndugu zetu walitugaia pale ufadhili, tukahudhuria. Leo tuko hapa, kesho tuko sehemu nyingine. Kazi yetu ni kukimbia na mchaka mchaka wa shughuli hizi na kuwaonesha na kuwathibitishia wananchi kwamba sasa wamepata viongozi na sio watawala. Basi baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, nawashukuru sana. Mimi ni ahidi yale yote ambayo mwenyekiti wa mtaa ameyasema kwenye risala yake, kwanza tumeyapokea, tumeyachukua, tunakwenda kuyafanyia kazi. Lakini na wewe mheshimiwa diwani, isiishie tu kuwaambia kwamba tumefanya, tumefanya, tuendelee kufanya. Mimi nimepita hiyo barabara, kwa kweli ina madimbwi makubwa sana. Sasa sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunazichukua barabara hizi tunaziingiza
kwenye barabara
za TARURA, kama tumefanya barabara ya wapi ya Digogogo ambayo tayari TARURA tumeingiza na mkandarasi tayari amekwisha patikana kuijenga na kuweka mitaro. Na barabara hizi na tabaka la eneo hilo.
inategemea
Kuna sehemu nyingine itajengwa ya changarawe, sehemu nyingine itajengwa ya zege, sehemu nyingine itajengwa hivyo. Kwa hiyo ni kuhakikisha tu kwamba inapitika kiangazi na masika. Na zile ambazo tuliziahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kubwa zote ambazo ziko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, nitumie fursa hii kupitia mkutano huu wa wananchi wa mtaa wa Magole kuhakikishia zote ambazo tumeziahidi tutaendelea kuzipigia kelele ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini serikali yetu sikivu imekwisha anza kuleta fedha na zingine tumeshaanza kuziona zinajengwa. Tumeona vivuko, makaravati, matabaka yale yamekwisha anza kuwekwa vizuri, lami inakaribia. Kwa hiyo kule ambako ziliahidiwa za ilani za barabara za lami zitajengwa, na hizi za huku ndani ndani tulizoziahidi kupitika kiangazi na masika. Mheshimiwa diwani, wewe ni mjumbe wa kamati ya fedha wa jiji, na kule ndo tunapozijadili hizi barabara za ndani ndani. Mimi nitashika mkono pamoja na mwenyekiti wa mtaa zipitike kiangazi na masika. Panapohitajika mtaro tujitahidi kuweka mtaro. Na mimi nimefurahi wananchi wa Magole wazuri, wao wanaanzisha bidii yao kwa wenyewe. Hiyo hata mbunge sasa unapata shauku ya kuwachangia. Leo umeona hapa nimekuja tayari mfuko wa mbunge tumeweka, lakini kwa sababu ya hela ya fundi imepungua 1,600,000, leo nimesema natoa bei gani? 1,000,000. Yaani maana yake mnanishawishi kuendelea kushirikiana nyinyi ili kutatua changamoto. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwapongeze. Mwenyekiti wa mtaa, ni kuahidi kukushika mkono. Unafanya kazi kubwa, ndio awamu yako ya kwanza, lakini kwa kweli Mwenyezi Mungu akupe afya njema. Sisi tutakusaidia kutatua changamoto za wananchi hawa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Basi itoshe kusema Mungu awabariki sana. Niko tayari kwenda kukabidhi vifaa pale chini na kupanga mawe.